Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Faiza Ally. Faiza Ally bwana, inavyoonekana ni kwamba anasumbuka sana na maneno ya watu kwenye Instagram. Watu akisema hivi na yeye lazima wajibu vile. Watu akisema hivi na yeye lazima wajibu hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye kiukweli anasumbuka sana na maneno ya watu kwenye Instagram. Sasa juzi naweza kukuletea habari ambazo huyu Faiza alikuwa anamtukana Sugu, na baada ya kuamuka asubuhi yake akasema kwamba kwa sababu kuna watu pale walianza kumshambulia Faiza Ally kwamba unamtukanaje mwanaume ambaye umezaa naye, haweni unamharibia mtoto, huyo mwanaume atakata tamaa na wewe na mtoto ndo atakuwa ameharibikiwa zaidi. Faiza Ally akaja akasema sijawahi kujali nikisema nimesema, sijawahi kujali na nikisema nimesema. Sasa hapa akaja akasema kwamba mimi naamini Sugu anampenda sana binti yake Sasha. Shida iko kwako dada. Mara ngapi tunaona unamtumia Sasha kumkashifu baba yake na familia yake? Yaani unadiriki dada yangu kumuingiza mtoto mtandaoni na kumwambia aseme kwamba hamtambui mama mwingine zaidi ya wewe. Ile clip ilibeba uhasama mkubwa sana kati ya baba na mtoto. Tuwe tunaangalia jamani na tuwe tunafanya tuwe tunaangalia jamani na tunayofanya. Okay, labda tuseme yule wa kule Mbeya akamshika masikio. Mimi naamini hata kama angelikuwa ameshikwa masikio, wewe ukaamua kutulia zako pasipo kumtusi kila wakati, lazima tu angemjali mwanae. Na ukumbuke unavojenga uhasama kati ya Sugu na mwanae, huo uhasama hautaisha hapo mpaka familia kina Mbilinyi haitaishia hapo, hata familia kina Mbilinyi itamtenga huyo mtoto. So wanawake tuweni makini jamani. Ni kweli tunaumia, ila tuache tabia ya kufarakanisha watoto na baba zao, tusiwaingize kwenye matatizo ambayo wao hayawahusu. Huyu akaja akasema hivi, mahakama ya Instagram imesha kusaidia nini wewe Faiza Ally mpaka sasa unavo washtakia waje? Faiza Ally akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba mengi sana huwezi kuyajua, alafu pia sio muhimu wewe uyajue. Ningekushauri endelea na mambo yako muhimu yangu niachie mimi, au kama unahisi una umuhimu sana wa kuhusika kwenye issue zangu basi endelea kunifuatilia shabiki yangu. Sasa ukiachilia mbali na hivyo, leo bwana kupitia akaunti ya Instagram ya Faiza Ally ameweza bwana kumposti mwanaume wake, kwa sababu watu walikuwa wanasema kwamba huyu mwanamke inavyoonekana ni kwamba haja move on, yani bado anampenda Sugu, ndio maana kila siku amemkalia kooni, anamtukana tukana na nini na vitu kama vile. Sasa Faiza Ally akawa ameliona hilo, amekuja hapa na kumposti mwanaume wake ni mtu wa misuli kweli kweli, kajaa kweli kweli. Alafu akaja akaandika kwamba hivi anayewaaminishaga mimi sina mwanaume ni nani? Nina bonge la mwanaume na sio kimwanaume. Mpenzi wangu sio matangazo ya biashara. Mpenzi wangu ni kwa ajili yangu peke yangu. And this is a temporary post. So hili ni jibu kwa watu ambao kama kina Mange Kimambi kwamba Faiza Ally haja move on, Faiza Ally bado anamtaka Sugu, Faiza Ally amekosa soko, Faiza Ally hana kitu. Hakuna mwanaume ambaye anaweza akawa na mwanamke mpumbavu kama huyo Faiza Ally, kwa sababu anajua kitu ambacho anafanyiwa Sugu hata yeye siku moja atafanyiwa. Kwa hiyo watu ni kama vile wanaume ni kama vile wamemkataa Faiza Ally, lakini Faiza Ally ameweza kuwathibitishia hilo kwamba bwana, mnajidanganya mnajidanganya, mimi nina mwanaume. Anasema tena bonge la janaume na sio kimwanaume tu. Anasema ana bonge la mwanaume na sio kijimwanaume. Sasa baada ya kusema hivyo, huyu akaja akasema kwamba huyu dada mimi sijawahi kumuelewa hata siku moja. Huyu akaja akasema Sugu ameoa akazalishwa, Sugu ameoa akazalishwa huyo mdogo wake Sasha. Baba yake huyo mdogo amefichwa kama madawa ya kulevya hadi anatemwa. Sasa hivi anachongoa mdomo tu. Kwamba Sugu ameoa, Faiza Ally akazalishwa mdogo wake Sasha. Sasa huyo baba huyo mdogo wake Sasha amefichwa kama madawa ya kulevya. Mwingine pia akaja akasema atakuwa mume wa mtu huyo bila shaka, ndio maana Faiza anamficha kinoma noma.
Kwamba huyo atakuwa ni mume wa mtu, ndio maana Faiza anamficha kinoma noma. Lakini sasa kwa kumpost hata hivyo tu nusu sura tayari watu kama ni kumfahamu wameshamfahamu. Mwingine akaja akasema kwamba huyu mwehu hana kazi ya kufanya mjini, huenda ndo yale watu wanaodanga usiku. Kwa sababu kwamba naye huyu asituchanganye, alishapigwa. Mwingine akaja akasema kwamba akiachwa ndo atakuwa wa biashara, au sio? Kwamba siku ya leo nasema mwanaume wangu siwezi kumposti kwa sababu sio biashara. So akiachana ndo ataanza kupostiwa kama ambavyo anapostiwa Sugu na kutukanwa kwamba oh, nini mtoto nini. Mwingine pia akaja akasema kwamba huyu mpumbavu kabisa, kwa sababu kwamba ni kibonge au bonge. Akaja akasema kwamba huyu dada ni huyu dada ana nini lakini. Akaja akasema watu wasiojulikana hawa, kwa sababu kwamba anaonekana anamlea, hakuwa mwanaume, kwamba anaonekana anamlea, hakuna mwanaume anaishi na wewe ulivyo na mdomo hivyo, mwanaume hawapendagi mwanamke mlopolopo hata siku moja. Kwamba wanaume bwana hawapendagi mwanamke mlopolopo hata siku moja. Wanaume wanapenda mwanamke aliyetulia. Kwa sababu sasa mbona kila siku analialia mitandaoni kwa kisingizio cha mtoto? Kama kweli ana mwanaume wake, kwa nini asitulie naye? Kwa sababu kama na ndio atuliage sasa na hilo janaume lake huko huko. Sio kumpa heka heka Sugu wa watu kila siku. Duh. Kwamba bwana sasa inabidi Faiza Ally atulie na mwanaume wake bwana, sio kumpa heka heka kila siku Sugu. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Ciao.